Maisha yangu nakukabidhi Yesu wangu, uyalinde maisha yangu mimi. Maisha yangu Badilisha mawazo yako. Nakukabidhi Yesu wangu Unajua, wewe unajua kitu. Imba roho yangu, roho yangu Yesu, nakukabidhi Yesu wangu uyalinde. Imba maisha yangu, Maisha yangu dunia. Nakukabidhi Yesu wangu uyalinde. Maisha yangu wewe, maisha yangu nakukabidhi Yesu wangu uyalinde. Roho yangu wewe, roho yangu nakukabidhi Yesu wangu uyalinde. Maisha yangu wewe, maisha yangu Yesu, nakukabidhi Yesu wangu uyalinde. Piga magoti uombe Mungu. Mwambie Mungu juu ya Tanzania. Piga magoti mwambie Mungu, usiombe umesimama. Piga tu magoti Mungu aone kama umepigia nchi yako magoti. Tamka juu ya nchi ya Tanzania, useme tunataka amani. Hii serikali yetu yenyewe umetupa na huyu rais mwenyewe umetupa, umetaka wewe. Tunachokitaka, tunataka amani, tunataka maelewano. Tunataka maelewano, yaani vitu viwili, hawa na hawa waelewane. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapiga magoti kuiombea Tanzania. Hii nchi ni nchi ya amani. Hii nchi ni nchi ya watoto. Hawa watu watabeba watoto wapi? Tunataka serikali yetu na rais wetu na wengine wote wapinzani waongelee pamoja, waunganishe, usiache wakatengana, usiache wakatengana. Baba, Jumapili hatukusali kwa sababu hakuna amani. Jumapili hatukusali kwa sababu hakuna amani. Jumapili tulisalia manyumbani. Kwa nini tuache Mungu? Hii nchi ni nchi ya amani. Tunaomba kwa sababu tunalolifanya tunafanya kwa moyo. Usimame juu ya Tanzania hii Mungu. Sisi Kongo watu wana amani. Warwanda na Warundi wako humu Tanzania. Sudani iko humu Tanzania. Nchi zilizo na vita zimo humu Tanzania. Baba, tunailinda Tanzania. Naomba samehe Tanzania, Yesu walikukosea. Samehe Tanzania kama walikukosea. Isamehe Tanzania na serikali. Samehe damu zilizomwagika kwa ardhi ya Tanzania. Ardhi ya Tanzania imepokea damu zilizomwagwa na hasira yako sijekawaka. Lakini Bwana, tunaiombea Tanzania. Tanzania tuliyoizoea sio hii. Ya Bwana Mungu, serikali yetu inapambana kuleta amani. Serikali yetu inapambana kuleta amani. Rais wetu anapambana kuleta amani. Lakini amani inatoka kwa Yesu Kristo. Amani inatoka kwa Mungu. Amani ya Mungu aliyeumba Mungu. Hao watu watabeba watoto wao. Wamoja sasa zilianguka, wamoja waliona kwa macho, wengine walisikia mabomu yakitokea. Tunaomba amani Bwana, tunaomba uunganishe vijana, waongelee pamoja, waache matengano. Matengano ni udhaifu, umoja ni nguvu. Rais wetu anasemaka tuatumika kwa utu, umewapa utu, sasa huo utu fanya kazi Bwana, fanya kazi ya Tanzania, fanya kazi ya wa vijana wa Tanzania. Hakuna kwenye watakimbilia, hakuna kwenye wataenda. Wakongomani sisi tuko huku, hatuna pa kwenda Mungu, tutaenda kwa nini tena Bwana? Watoto wadogo wataenda wapi? Watakimbilia wapi Bwana? Ulioko nchi zote kuna uchaguzi, kuna wasiwasi katika manchi. Uganda uchaguzi, wasiwasi wetu unaonekana huko Uganda, watu wataenda kwa nani? Tanzania tuliyozoea si Tanzania hii tunayoona leo, si Tanzania ya mawe.
Magoti, tunapiga magoti. Ondoa malaika wa mauaji Tanzania, leta malaika wa amani, leta malaika wa amani, leta malaika wa amani. Baba, wanasema wana utu, huo utu wanao wa kuleta amani. Serikali haitaweza yenyewe bila Mungu, bila Mungu, bila Mungu serikali haiwezi, rais haiwezi, hata wapinzani hawawezi. Lakini Yesu, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu, Tanzania hii tuliyoizoea, tuliyoijua, Tanzania hii tunaiombea, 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 tunaombea rais, tunaombea walio kwenye kiti, tunaombea wengine wapinzani wao, tunawaombea. Leta, leta amani, leta amani, nchi ya amani, nchi ya Tanzania, nchi inaipokea wageni, nchi inaipata nafasi ya kuhubiri neno la Mungu. Tunaomba amani, tunaomba amani. Sisi hatuna amani ya ulimwengu, tunaomba amani kwa Mungu. Sisi tunajua serikali inafanya, lakini Mungu aliyeumba dunia, aliyeumba mbingu, aliyeiweka Tanzania kwa Tanzania, akaipa imani ya miaka mingi, ndio hiyo tena. Rudisha ile amani, rudisha ile amani tuliyoizoea, rudisha ile amani tuliyoizoea Tanzania. Haleluya, haleluya. Yesu Bwana, rudisha ile amani tuliyoizoea Tanzania. Haleluya, haleluya. Rudisha Bwana, rudisha Mungu. Yesu, tunakulilia. Ardhi kumemwagika damu, watu walipigwa risasi kwa sababu walikuwa wanawazuia wasifanye uharibifu, wakapigwa risasi. Sasa hiyo damu isilete majanga, isilete ghadhabu, urehemu, toba, toba, toba. Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Nchi ya Tanzania hakuna mwana raia wa Tanzania aisha kapigwa risasi akaanguka na damu ikatiririka kwenye udongo wa Tanzania. Baba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Haleluya! Yesu Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Ardhi hii imepokea damu ya wenyewe kwa wenyewe, walipiga risasi wakauana wenyewe. Ya Mungu hurumia, Mungu samehe, Mungu takasa. Tunaiomba amani serikali yetu, tunaiombea rais, tunamwombea, tunaomba Yesu mwa miaka mitano anayoibeba, tunaomba Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa kumaliza amani, wewe ni Mungu wa kumaliza uwaji, wewe ni Mungu wa kumaliza kila ghasia, kila ghadhabu, kila hukumu, kila mtu kujiona kama mimi ndio mwema, mimi nitafaa. Tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu atubariki. Omba toba kwa nchi yako. Nchi yenu haijawahi kunywa damu ya Tanzania, lakini kuna damu zilimwagika, ikapigwa Tanzania, piga muziki mpaka mauaji. Hii ni kuombea nchi rehema. Karibu mchungaji wetu, baba yetu mzee wa kanisa, kutukamilishia maombi. Karibu.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka sana, tunaendelea kulihimidi na kulitukuza jina lako kwa matendo makubwa na mazuri uyatendayo juu ya maisha yetu. Umetulinda katika kipindi kigumu na hata na yote tunaendelea kujiachilia mikononi mwako, tukihitaji ulinzi utokao kwako, amani itokayo kwako, tukikataa kila aina ya roho iliyo kinyume na makusudi yako isipate nafasi, bali roho yako ya amani ikaendelee kutawala, roho yako ya ulinzi ikaendelee kutawala kila mahali. Ukawape hekima viongozi wetu, ukawape hekima viongozi wetu Bwana, kila Tunakataa roho iliyo kinyume na makusudi yako, roho ya magomvi, roho ya vita, roho iliyo kinyume na amani isipate nafasi, bali ulinzi wako ukaendelee kutamalaki, ulinzi wako ukaendelee kusimama juu ya taifa letu. Malaika wako walinzi wakasimame kwa mipaka ya nchi yetu, wakasimame kwa taifa letu, wakasimame kila mahali, tukaendelee kukuona wewe Yesu, jina lako likiinuliwa, jina lako likitukuzwa, jina lako likihubiriwa kila mahali. Tunakuhitaji Mungu wetu, ukaendelee kutuonekania, ukawape viongozi wa makanisa yetu hekima, ukawape viongozi wa serikali hekima, ukawaondolee mioyo ya jiwe, ukawawekee mioyo ya nyama, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, ukasimame, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, ukasimame katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kujidhihirisha Bwana, endelea kujidhihirisha Mwokozi, endelea kujidhihirisha Mwana wa Mungu, endelea kujidhihirisha, endelea kujidhihirisha, endelea kujidhihirisha, endelea kujidhihirisha, maana hakika wewe ni Baba yetu. Tunakuhitaji Baba yetu, tukaendelee kukuona, maana taifa letu limekuwa ni kimbilio, taifa letu limekuwa ni la amani, taifa letu limekuwa ni kimbilio. Jehova, likabaki hivyo, maana hakika wewe ni Mungu uliyelikusudia. Tunakuhitaji Baba yetu, tukaendelee kukuona, maana hakika wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Tunaamini ya kwamba wewe utasimama, tunaamini ya kwamba wewe utasimama, tunaamini ya kwamba wewe utasimama. Pokea sifa Baba yetu, pokea heshima, maana hakika ni wewe ustahilie sifa, ni wewe ustahilie heshima, ni wewe ustahilie kuinuliwa. Asante kwa kusikia maombi ya watakatifu wako. Tunaamini kuomba ni kwetu, lakini kutenda ni kwako. Lile ulilolikusudia tunajua ya kwamba litakwenda kutendeka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaendelea kuyainua yote tukiachilia mikononi mwako, tukiamini ya kwamba utatutendea, tukiamini ya kwamba utatufanyia, maana hakika wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, na sikio lako sio zito, sikio lako ni jepesi kusikia maombi ya wageni wako, kusikia maombi ya watakatifu wako. Pokea sifa